Ya kupita ndani, na ndio sasa hivi wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. La pili, Your Excellency, tangu mwaka wa 1948 kanisa hili likianzishwa, hatujawahi shiriki ibada na amri jeshi mkuu. Leo hii katika historia za Divine, na nyinyi mnajua hii ibada ingefanyika hapa hapa tu karibu kwa jirani hapa, lakini kwa mapenzi ya Mungu mnaona mahali iko. Hiyo inamaanisha mambo hayako vibaya. Hivi karibuni sisi tutaingia hapo, lazima tufanyie mkutano hapo. Tutakuja hapo, iko kiwanja hapo mzuri, na tutakanyaka chini tukisema shetani afanye namna gani? Ashindwe. Tunaendelea mbele. Leo sio siku ya siasa, ni leo ni siku ya ibada ya askofu. Lakini watu wa ADC, Your Excellency, wana imani na uongozi wako na wanakupenda. Askofu, kwa heshima kuu, nataka niwatambue viongozi wa kanisa hili, sio kwa kukuja hapa mbele kuzungumza, lakini rais pamoja na askofu wetu mkuu na rafiki yetu mkuu gavana wa Nairobi pamoja na umwana wa Hana Musalia Mudavadi mwenyewe yuko hapa. Unajua Mheshimiwa Rais, huyu Musalia ni kijana yetu, hata kama ni mtu ya polepole, sisi tunapenda yeye, ni mtoto yetu. So Musalia, endelea kuwa polepole namna hivyo, usilete kimbelembele hapa kwa rais. Kuleta kimbelembele hapa mambo itakwama na unaweza pata huko kwa shida, na sisi hatutaki mambo ikwame. Si nyinyi mnasema Musalia atulie, ama mnataka kuwe na kimbelembele? Musalia afanye namna gani? Hapa kuna pastors wa African Divine Church, pastors wanaohubiri injili ndani ya dhehebu hili. Wherever you are, stand up. Askofu mkuu, hawa ni pastors wako. Pungeni mkono kwa askofu na rais wa Jamhuri ya Kenya. Mapasta wako hapa wengi sana. Asante sana, Yesu awabariki. Kwa utawala wetu wa kanisa, Your Excellency, tuna recognize uongozi wa wamama, na ndio sababu katika kanisa hili tuko na viongozi wa mama, viongozi wa wamama. Wale wa kiwango cha chini tunawaita mama assemblies, na wale wengine tunawaita, wale wa kiwango cha juu tunawaita mama regions, yani regional women directors. Mahali ambapo mpo simameni tafadhali, wamama viongozi. Nimesema mama regions na mama assemblies. Askofu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, hawa ni wamama viongozi, wengine wameketi kule nyuma kabisa. Asante sana. Askofu mkuu pia pamoja na rais, mkubali ni watambue members of the Executive Council ya African Divine Church, makasisi wakuu wanaosimamia majimbo. Simameni mahali ambapo mpo tafadhali. Ukiona wale wamevaa red, Mheshimiwa Rais, hawa ni makasisi. Wewe unajua wakati tulikuwa Karen tulikuweka evangelist na hujakuwa promoted, hatujakupromote, lakini maneno yako tutapanga, tutakupangia maneno yako ili at least tukusongeshe kidogo, ndio hii urafiki iendelee. Pungeni mkono rais ajue mko hapa pamoja na askofu wetu mkuu wa dhehebu hili. Katika African Divine Church, Your Excellency, tuko na head of departments, wale ambao wanasaidia askofu mkuu kazi pamoja na office bearers, na hawa ndio wamekaa hapa mbele pamoja na askofu wetu mkuu. Ninawaomba kwa heshima ya Mwenyezi Mungu tusimame sisi sote pia, rais ajue nyinyi ndio viongozi katika ofisi ya askofu mkuu pamoja na cluster coordinators, simameni wote. Hawa ndio maafisa wa ngazi za juu katika dhehebu hili la ADC.
Haya, wale ambao wanafanya sasa, sisi tunaitwa viongozi, si ni members? Haya, members wote pamoja na viongozi wa vijana, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, asanteni sana viongozi wa vijana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Your Excellency, with your permission, wakati huu, maana tunasherehekea miaka 73 tangu kanisa lianzishwe, ni nafasi yangu kumkaribisha Reverend Jackson Swadi kwa niaba ya wachungaji wote. Mheshimiwa Swadi, sema kwa ufupi sana, nimkaribishe askofu wetu mkuu aweze kuhubiri injili ya siku ya leo.
Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Daktari William Samoei Arap Ruto,